Wa Ramadhani tulikuja na aya ambayo inatufaradhishia sisi funga. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa nyinyi kufunga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, ili muweze kupata ucha Mungu. Jiulize, mpaka saizi saumu inaondoka, saumu ambayo ni fursa kwetu. Asiyamu fursa wala yaudu fursa, saumu ni fursa na hairudi. Saumu itakayokuja sio hii tena, bali itakuja saumu nyingine tena. Hatujui saumu hiyo kama tutakutana nayo, isipokuwa kwa kudra za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana saumu hii mimi na wewe ndio ikawa mwisho. Je, saumu hii imefikia lengo? Lengo la saumu limetimia kwetu sisi? Kwa maana ile uchamungu unauona unao. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema asiyamu junna, funga ni kinga. Inakukinga na nini? Funga inamkinga mtu na kufanya mambo maovu na machafu. Funga inamzuia mtu na maovu na machafu, na ndio maana kila mmoja wetu aliofunga aliacha yote mabaya. Funga imetuzuia na uzinifu, funga imezuia na ulevi, funga imezuia na uongo, imeenda zake. Wewe unabaki na nini? Wewe unatakiwa ubaki na uchamungu, kwa sababu saumu imekuja na zawadi ya takwa. Lengo la kufunga ni sisi tuwe wacha Mungu. Je, ucha Mungu ushaupata? Unajipimaje kama ucha Mungu upo? Ni baada ya leo. Je, nafsi yako inatamani kurejea katika maasi? Unadhana kwamba utarudi kwenye maasi ambayo tayari ushayaacha? Tulikuwa tumefunga, tumedumu misikitini tukiswali sala tano, tumeswali swala za sunna, tumesimama usiku.
Yadkhulu minhu as-saimuna yawm al-qiyama, wataingia waliofunga peke yao siku ya Kiyama. Wa idha dakhalu, wakiingia hapo, ughliqa, mlango unafungwa. Tuwe miongoni mwa hao watakaoingia huko. Ndugu zangu katika imani, indalla yadullu ala anna Tanzania baldatan tayyiba wa rabbun ghafur. Haya mazingira tuliokaa hapa inaonyesha na inaashiria kwamba Tanzania ni nchi ya amani. Pasingekuwa na amani, tusingekaa katika mazingira haya. Wa indalla yadullu, na kikao hichi kinaonyesha kwamba misimamo ya watu inaheshimika katika nchi yetu ya Tanzania. Elaiti kama kuna watu wangeswali jana, sio leo, wangeheshimiwa na nchi yao na wangepewa fursa ya kufanya ibada hiyo. Leo walilahi alhamdu, tumeswali katika viwanja hivi kwa nafasi ya pekee. Baada ya kumshukuru Allah, nimshukuru sana kiongozi wangu wa uwanja huu ambaye ni meneja wa hali ya hewa, lakini pia aliwasiliana na meneja mkuu wa uwanja huu pamoja na uwanja wa Songwe. Shekhe, naomba kwanza uje hapa tukuone na watu wakufahamu. Huyu ndo amefanya mazingira haya sisi tukaswali, na mazingira haya yamewezesha jana saa 1 ndio tumewasiliana.